Mtazamaji wa Global TV, dakika 3 za JPM leo hii niko hapa na ndugu yangu ambaye mara zote huwa anazitumia vizuri dakika hizi kumwelezea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa tunataka tuanze na ziara ya Mheshimiwa Rais kule Malawi, tukiunganisha na Songwe pamoja na Mbeya. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Sahango, mkazi wa jiji la Arusha. Kikubwa katika ziara ya nchini Malawi ya Mheshimiwa Rais, kwanza ni ziara ya kihistoria, hususani tukizingatia siku chache zilizopita ama miaka michache iliyopita, diplomasia ya Tanzania na Malawi katika rais wetu wa awamu ya 4 kidogo ilikuwa ina mkinzano. Kwa hivyo ziara hii inaboresha mahusiano, hasa ukizingatia watu wa Malawi ni ndugu zetu katika ukanda, lakini watu wa nyanda za juu kusini kule au kusini wana mfungamano mkubwa wa kijamii na watu wa Malawi. Lakini ziara hii pia Mheshimiwa Rais ameendeleza ziara ya mikoa ya nyanda za juu kusini kule na kusini kwa ujumla, kwa maana ziara hii inakuwa ni mwendelezo wa ziara za Mheshimiwa Rais katika taifa letu. Katika ziara hii tumeona amezungumza mengi, lakini mimi binafsi ambalo limenigusa ni kuwanyooshea kidole baadhi ya watendaji wa serikali yake ambao mara nyingi hao wamekuwa wakiwa na maamuzi ya kukurupuka na wakati mwingine kumpa kazi ya ziada Mheshimiwa Rais. Kwa mfano tunaona amezungumzia nini swala la simu ambao wanatoa udai kwa kupitia mitandao ya simu za mkononi. Walipaswa kwanza kujiridhisha, je, shirika hili ambalo lina dhamana ya kurejisti watu katika vitambulisho vya taifa, yaani NIDA, wamesajili Watanzania kiasi gani, na ndio waingie kwenye zoezi zima la usajili wa kielektroniki wa line za simu za mkononi. Lakini badala yake tunaona kwamba mamlaka ya mawasiliano kwa kupitia mitandao wameanza kutoa muda wa usajili, na muda huu ni mfupi, wakati Watanzania wengi hawana vitambulisho. Kwa hivyo natoa nasaha kwa Watanzania wenzangu ambao Mheshimiwa Rais aliwaona na akawapa dhamana kwamba wanapozungumza masuala yanayohusu kuboresha huduma za Watanzania kama hili la usajili, wasio wana maamuzi ambayo ni ya kukurupuka ili kuendesha mazoezi haya kiufasaha zaidi. Tunatoa mfano, Mheshimiwa Rais aliwahi kutengua kauli ya Mheshimiwa aliyekuwa waziri kwa wakati ule kwamba mtu yoyote asifunge ndoa mpaka awe na cheti cha kuzaliwa. Tunaona kwamba Mheshimiwa Waziri hakufikiri sana juu ya jambo hili. Lakini pia katika swala la kikokotoo juu ya mafao yale, baada ya shirika hili linalosimamia masuala ya mafao ya uzeeni kutoa namna ya mgawanyo wa mafao, pia rais alikuja akatengua yale maamuzi yao. Kwa hivyo natoa nasaha kwa wateule wa rais wasimfanye rais muda mwingi awe anaingilia mambo ambayo wao walipaswa kumsaidia rais kama watendaji wa serikali. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais bado anapambana, lakini bado safu za watendaji wa serikali ya awamu ya 5 hawajakaa mguu sawa. Wakati mwingine wanakuwa wanamwangusha Mheshimiwa Rais katika dhamira ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zote.
Kuna wakati nakosa neno na swali la kumuuliza kwa sababu dakika 3 amezitumia vizuri kama ambavyo wewe pia umemsikiliza. Nikushukuru sana ndugu yangu Sengo. Naendelea kutazama Global TV, kuwa mwanafamilia Global TV, na unaweza ukatumia dakika hizi 3 kwa kucomment na kuandika kitu chochote cha kistaarabu juu ya utendaji kazi wa JPM. Mimi ni Korumba wa Global TV.
Ni wewe unaweza kuongoza Tanzania.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.